Lakini nije upande wa pili, ndugu zanguni, sisi wote ni wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, tumehoji sana maswali. Hebu niwasihi yale maswali ufanye vice versa tu, yarudi kwako wewe. Je, mimi kama kiongozi wa chama kwenye chama changu mimi nimefanya nini? Tu wengine ni wataalamu wa kuhoji. Kibao kikigeuka kwako ukimya unatawala. Hata sasa naona watu wametulia, huyu jamaa amekuwaje tena? Kwenu ninyi, mwenyekiti wa wilaya, kipindi kingine unapokagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa kamati ya siasa mko wote na serikali ipo, pateni muda hata muone na miradi ya chama. Hatuwezi kunaisukuma serikali tu ya kwetu ya chama hoi. Hawa jamaa hawasemi tu, wanaweza kaka pembeni wanatuforce sisi. Je, wao lile boma la ofisi mbona miaka naenda rudi, wao wamefa, au sio jamani? Na sisi tujipime walau kwa kakipengele haka, ujenzi wa ofisi za CCM za matawi na kata. Mimi nitatembea na hilo, mimi nitatembea na hilo hata kama litakuja kunitoa madarakani baada ya miaka 5, hewala nitakuwa nimetenda jema kwa CCM. Ramani tumeshaziandaa, na juzi tulikuwa na kamati ya siasa, wajumbe wenzangu wako hapa, tulilipitisha kwamba juu ya ujenzi wa ofisi tuwe wakali sana. Kama una ofisi uikarabati, huna ofisi jenga ofisi. Tuwezi kuwa miaka nenda rudi, hakuna tofauti ya chama tawala na wengine wengine, haiwezekani. Kwa hili kuna katibu kata mmoja anachekelea tu, anatikisa kichwa. Big up sana watu wa Nyarugusu. Hebu msimame Nyarugusu tuwaone. Hawa watu tulipotangaza tu ujenzi wa ofisi, wao hawakusubiri vikao, wakaanza kazi. Na zawadi tuliyowapa, sherehe za CCM kimkoa zinafanyika Nyarugusu. Na tunahitaji sherehe za safari hii iwe babu kubwa. Mkuu, vyombo vyako vyote vishiriki kuandaa mkutano huo. Si nataka tuanze tunapotoka nje, tutoke tukiwa wazima, tusitoke tumedhoofika dhoofika. Tutahitimisha sherehe zetu, lakini hapo hapo tutakuwa na mkutano wa hadhara. Uandalie mkutano wenye afya. Anayeandaa mikutano ya wananchi ni serikali, na serikali ndio mkuu wa wilaya. Tunataka sisi tuje tumwage maneno kwenye mkutano ulioshiba, vilema, weusi, Na mimi mkuu wa wilaya kama mtaalamu nikiamua kumfuata tumekosana, nitamfuata kweli kweli, lakini nusu saa yameisha, tunacheka. Akinuna shauri yake, lakini kweli lazima afanye nini? Tukimaliza pale, ubinadamu unabaki pale pale, mapenzi yanabaki pale pale. Lakini kwa hili leo wa idara nawapongeza sana, walikuwa wanakuja hapa kwa kujiamini. Mkuu wa idara ambaye hana uhakika kitabu chake, hana uhakika na kazi yake, anapanda hapa anawaza sijui nikasemeje, lakini hapa naona alikuwa anashusha tu vitu kakacha, unakaona kadogo dogo kakianza kushusha maneno, naona kule wanaanza kusema hii imeingia kichwani. Hongereni sana kwa idara. Tumsemee Mheshimiwa Rais kwa uhalisia na tujitahidi kuwa karibu na serikali kwa kupata takwimu, tusiende kueleza uongo. Tuwe na takwimu sahihi, tutembee na takwimu, tutembee na uhalisia, tuyaone maeneo. Na kingine mlichonifurahisha kweli kweli Wanageita na kwa mkoa mzima kwa ujumla, sasa tunaimba lugha moja, kwa sababu mimi nafikiri kwa wilaya zote za mkoa huu ninyi leo ndio mnahitimisha. Wilaya zote watakuwa wamemaliza kukagua utekelezaji wa ilani, na nyinyi baba yao mmefunga kazi. Hongereni sana. Na mimi tarehe 26 naanza kutembea. Wewe Mwenyekiti wa CCM wa kata katika halmashauri hii ujifunze kitu, ujisikie vibaya sana kama Mapande ameondoka na timu yake kuja kukagua utekelezaji wa ilani, we kwenye kata yako hujakagua, ni pungufu hilo. Kwa sababu mwenyekiti wa wilaya anapokuja ulishakagua, mambo mengine utamnong'oneza yaliyo nje ya uwezo wako. Tumefanya 1 2 3, lakini wilaya mtukwamue hapa, tunachengwa kwa hivi, tukwamueni kwa hivi, mnanong'ona. Mwenyekiti akiondoka anakwenda straight. Mkuu wa wilaya ni mjumbe wa kamati ya siasa, lakini nachokijua kuna baadhi ya miradi michafu wataalamu huwa wanakwepa. Sasa kama kata inajua kuna mradi pale mbovu, si unanong'oneza? Akifika mwenyekiti wa wilaya, miradi tunayokagua ni 1 2 3, anaangalia na hapa kuna shida, asiye mkuu, twende na hapo tukapaone biashara inafanya nini. CCM oye! Hilo la utekelezaji niishie hapo.